Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Yeah, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV? Karibu tena, mimi ni Side Boy aka Kaplano G. Na leo tuko maeneo ya store hapa, tumekuja kuwaona wapendwa wetu hawa, wamekuja kupokea vyombo kutoka kwa UNHCR. Tuna mengi sana ya kuwauliza, yale maswali ambayo tulikuwa tukijiuliza, sijui hivi vyombo vinasaidia kwa lipi na wanajisikiaje kwa kuvipata hivi vyombo na mpaka sasa walivyokuja na wanaendeleaje kuishi. Hayo yote maswali majibu yake yapo hapa. Ya, habari dada.
Salama, nipo sawa.
Uko sawa? Bila shaka watazamaji wangependa wakujue kwa majina. Unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa majina, naitwa Ledine.
Okay, amesema anaitwa Ledine kama ulivyomsikia, na tuko na kaka hapa upande wangu wa mkono wa kulia, sijui naye anaitwa nani, atajitambulisha kwa majina. Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Rodrigo.
Rodrigo. Rodrigo mchezaji wa mpira yule. Sawa sawa. Kaka, tulikuwa tunaomba kuuliza maswali kidogo kuhusiana na hivi vyombo ambavyo mmekwenda kuvipata katika siku ya leo. Hivi vyombo hapa, wewe kama wewe ulivyovipata, ulijisikiaje katika moyo wako wewe umejisikiaje?
Yaani nimejisikia faraja sana sababu sikukuwa navyo yani.
Vizuri sana kama ulivyomsikia amesema amejisikia faraja sana kuvipata vyombo hivi hapa. Kwa hiyo shukrani zake zote nadhani zinamuelekea baba UNHCR kwa kuendelea kuwagawia vitu kama na hivi. Na swali ni moja ambalo tungeomba kukuuliza, kutoka pale ulipotoka kule Kongo mpaka kuja hapa sasa hivi, wewe unaona kuna mabadiliko gani ya maisha? Yaani kuna hali gani ya utofauti ambayo umeiona kutoka kule Kongo na mpaka hapa ulipo sasa hivi?
Kongo tuseme kuna mateso fulani hapo. Sasa huku mambo ni mazuri, yani kila kitu tunapata kwa wakati yani.
Vizuri sana. Kwa una neno gani la kuwashauria wale ndugu zetu ambao bado wapo kule katika matatizo ambayo umeacha kule Kongo? Wale ambao wapo kwenye sehemu zile ambazo bado kuna vita zaidi, una neno gani la kuwashauria?
Cha kuwashauri tu wafanye tu mchakato, watufate huku, maana hapa ndo sehemu pazuri, sababu hakuna vurugu, hakuna yani usumbufu hakuna yani.
Asante sana. Wacha nimgeukie dada yangu naye upande wa kushoto. Dada, habari tena kwa mara nyingine.
Safi kabisa.
Natumai uko salama kabisa.
Ndiyo.
Sawa, wewe umejisikiaje kupata vyombo hivi dadangu?
Nimejisikia salama kabisa kwa kupata vyombo hivi.
Yeah, vizuri sana. Na mpaka sasa nadhani unaishi kule ambapo mmewekwa na UNHCR kule, sijui mnaita
Zone ya 14 huko.
zone ya 14. Vizuri sana. Kwa dada, mpaka saa hizi wewe umeona kuna mabadiliko gani toka ulivyotoka Kongo mpaka kuja hapa kambini? Kuna utofauti gani ambao umeuona hapa wa maisha?
Maisha ni mazuri tu, navumilia hali kule kwenye nilipotoka, maana matatizo tu, ilikuwa matatizo, maana hapa nimejisikia faraja sana kwa kuikaa hapa.
Wow, vizuri sana. Na mpaka sasa kule mnapoishi kuna changamoto gani ambazo mnakutana nazo sasa hivi? Labda unaweza kutuambia ili jamii ambayo inakuangalia sasa hivi ipate kujua zile changamoto ambazo mnazipitia ni changamoto gani hizo?
Si hatujapitia changamoto yoyote ile, bali tunaishi tu kwa neema ya Mungu. Tunashukuru Mungu kwa Papa UNHCR kwa kutupashia vyombo hivi.
Amina sana. Na kwa upande wa chakula vipi? Chakula mnachokipata kutoka kwa UNHCR kinawatosha au?
Chakula kinatosha. Tunapokea hivyo hivyo gisi Mungu aliyotutarajia, njoo hivyo hivyo. Tunashukuru sana. Chakula kinatosha.
Wow, vizuri sana. Mpendwa mtazamaji, kama ulivyosikia, hayo ni machache kutoka kwa ndugu zetu hao ambao wanakwenda kupata vyombo kutoka katika shirika la UNHCR. Na asante kwa kuendelea kuwa nami. Mimi naitwa Side Boy aka Kaplan OG, na usisahau kusubscribe, like na kucomment channel yetu ya Tanganyika TV. Asante sana.